Tangu rais wa shirikisho la soka duniani FIFA Joseph Sepp Blatter kutoa hatamu za uongozi, amelazimika kutetea hadhi ya afisi hii kutokana na tuhuma za ufisadi. Na licha ya madai kwamba shirikisho lake kama halijajihusisha na ufisadi, maji yanaonekana kuzidi unga katika afisi hii.
I can only answer for myself. I cannot answer for the members of my committee. Also because they are not elected by the same Congress that I am elected.
Kwa sasa Blatter amejihami katika vita mara mbili. Kwanza ni dhidi ya tuhuma hizi za ufisadi, halikadhalika kutetea kiti chake huku bwenyenye wa Katari Bin Hammam akimkosesha usingizi. Iwapo tuhuma hizi zinamtia kitanzi Blatter, je, kuna dalili zozote za kusafisha soka hapa nchini? Kwa muda FIFA imekaa mbali huku Kenya ikijaribu kutafuta suluhu ya kudumu katika migogoro yake ya zaidi miongo mmoja.
Shida inatokea kila wakati soka ikichezwa kwa maofisini. Lazima ichezwe kiwanjani. Utamu wa soka huko kiwanjani, si katika siasa ya mpira.
Na huku FKL na KFF wakiendelea kutupiana maneno, Blatter amekimya jii kama maji ya mtungi na kuzua mdahalo wa iwapo shirikisho kuu limeshindwa kuhimili afisi yake. Je, itaweza kusafisha Kenya? Ni baadhi tu ya maswala yanaendelea kufanya washikadau kukuna vichwa vyao. Kenya inajiandaa kujitosa katika uchaguzi wa pamoja wa soka nchini. Japo FIFA bado imedorora kusema siku haswa ya uchaguzi huu. Na huku tuhuma hizi za ufisadi zikiendelea. Je, Kenya ina chake? Hassan Juma, KTN Michezo.